Partly itasaidia na partly pia ina create pia room for corruption. Kama watarudi barabarani na wakuwe wanaadhia kwa ile regulation imetoka kwamba hiyo instant penalty yenye inakuwa yenye kama ni speed inachukuliwa na kamera itakuwa sawa, lakini kama ni hao ndio wataendelea au kwetu pale tu ku oversee
Yako ni ipi?
Maoni yangu ni kwamba umejaribu kusema ati tunataka kuzuia ajali kwa barabara.
Ndio.
Na ajali ya ndege hatuzuii, sababu pia hao ni abiria na wanapodi hiyo ndege.
Ndio.
Na wao mmewapea ile NTSA gani ndio izuie hiyo maneno?
Ndio NTSA ikuje kwa barabara hii mambo na accident, waunde barabara kwanza. Barabara ikue kubwa ndio waanze kuweka hiyo masheria. Unajua sasa ukiangalia nchi zingine barabara.
Unaona? Sasa ukifika pale, wewe ukifika Eveready unasimamishwa, unaambiwa umesimama speed, uko na wateja, eh? Unawapeleka kama Kakamega. Wanataka ukiwa demand nataka kuona kamera, unaambiwa ngojea. Ule mtu atakaa pale mpaka jioni. Unaona?
Wewe unangoja tu.
Wewe umengojea tu sababu umecommand, unataka kuona kamera, uone speed yenye umepita.
Umepimiwa.
Unaona? Alafu saa hiyo unaanza kuambiwa sijui gari yako miguu brake haiwaki sijui nini. Unaona wanaanza kung'oa na namba.
Namba.
Barabara zetu pia ni mbovu, zingine zina mashimo. So barabara ikishaundwa na waweke hizo speed cameras, nafikiri ajali zitapungua.
Majina?
Oh, kwa majina naitwa David Kariuki, mi ni dereva wa Molo Line.
Ndio.
So kuhusu hii sheria mpya ya NTSA, sioni ikiwa mbaya juu itapunguza accident, juu kuna madereva huwa wako na speed zaidi ya vile inatakikana 80 kilometers per hour. So naona itasaidia ile kitu itakuwa ni shida ni kulingana hivyo wanasema NTSA watakuwa kwa barabara, ndio kama kuna makosa unafuatwa. Hiyo ya kufuatwa itakuwa ni shida juu accident huwa zinakuja wakati umekimbizwa, ndio unapita kwenye hakufai na unaenda na hiyo bado zaidi ya hiyo speed. So hizo mafine za ukishapatikana na makosa ni mzuri unapigwa fine, na kama unaendelea kuvunja sheria itabidi hata hiyo license iondolewe juu na itakuwa sawa kabisa. Juu unaona hata kuna wakati zilikuwaga pale ukishapita Naivasha, so ulikuwa unaonaga madereva wakifika hapo wana reduce speed. So hata siku hiyo ulikuwa unaonaga sio sana sana kulikuwa na hiyo nini reckless over speed overtaking. Yangu tu ni hayo.
Na hiyo installation ya 1000 cameras, naona kama itapunguza hii shida ya barabara.
So itapunguza kama 60%. Juu saizi unaona ni kama 90% hiyo roughness. So hizo makamera si nimekuwa mfano kuna yenye ilikuwa pale kwa Naivasha.
Ndio.
So ulikuwa unaona madereva including me, nikifika hapo unaona nimekanyaga kanyaga kidogo.
Na ndio.
So kama hizo zitawekwa, hiyo ni 100% itapunguza hizo maaccident sana.
Na hii wa kusoma speeding, tuachie hiyo kazi ya kusoma speed ya magari kwa hizo kamera ambazo zimeinstaliwa, ama waendelee ile manual ya wale wa kupima speed kama wamejificha. Maoni yako ni ipi?
Hiyo ya kamera itakuwa sawa. Juu hiyo hata hakuna mtu atahuweze sema ati umeenda kotini kama zamani vile kwa tunasemaga mimi sikuona mtu yoyote ama ulikuwa wapi. Hiyo obvious ni kitu unatolewa, unaonekana mahali juu si moja, sina kuonyesha ulitoka labda Limuru ukafika mahali fulani, hiyo itakuwa sawa. Lakini hii ya manual hiyo hata mtu anaweza kukuwekelea.
Shukran.
Mimi naitwa Charles.
Naam.
Kwa maoni yangu kuhusu kamera kwa barabara, mi naona afadhali kamera, sababu ukishikwa utakuwa umeshikwa kitu unajua ni haki. Atakutolea kamera na iseme umeshikwa mahali fulani, kuliko maaskari wanakaa kwa barabara wanawacha magari zinapita na excess na wanasumbua zenye hazina excess. Haja yao ni pesa. Wamekuja barabara, haja yao ni kuokota hiyo mia mia kwa kila gari. Hiyo ndio furaha yao. Lakini sasa kamera ni mzuri sababu itakupeleka kwa haki. Kama umebeba excess itaonyesha umebeba excess. Kama umepita wrong side itaonyesha wrong side. Kama umeenda speed itaonyesha exactly ile speed yenye ulikuwa umekimbia. Kuliko hawa wana point tu hata mahali pa 50 wanakuambia hujapitisha 50, lakini amesema umepitisha 50 ili mpe mlungalo ama muhonge. Alafu tena ile kitu serikali inafaa kuangalia, waangalie mambo na fine.
Huwezi niambia utanishika mshipi moja ama mbili uende unipige fine ya 20,000 na askari anataka 1,000 kwa barabara. Lazima nitapee 1,000 kwa barabara ndio nipi.
Upite.
Sasa hiyo pesa haijafika kwa serikali. Hiyo tu ndio maoni yangu.
Na iwapo NTSA watarudi kwenye barabara, sababu ni kama over 300 units watakuwa deployed kwa barabara ili ku
NTSA sio kama traffic. NTSA sio kama traffic. NTSA anakucharge kulingana na ile makosa ya gari.
Ndio.
Na tena NTSA ni ngumu sana kukuitisha pesa. Lakini traffic yeye akiamuka asubuhi anaacha bibi akiambia we ngojea na kutumia gari ya kwanza kuinua mkono hiyo ni 100. Akisimamisha gari 100 ako na pesa ngapi? Hata mshahara fuatilii. Kwa hivyo sisi watu wa matatu ndio tunalea matrafiki kwa barabara.
Pendekezo yako ni ipi kuhusiana na hii sheria zote ambazo tunaambiwa tu enforce?
Sheria kama gani? Mi hiyo ya kamera ndio mi najua, ingine sijui.
Ya kamera kuna hiyo pia instant, unapigwa fine hapo hapo instantly kwa ile makosa ambayo umefanya.
Hiyo ya faini hapo na hapo. Hiyo itakuwa better sababu nitakuwa nachajiwa kitu yenye nime. Ukienda kama Tanzania, Tanzania kuna askari ya kuangalia mguu, kuna askari ya kuangalia brake light, kuna askari ya kuangalia barua ya dereva. Na kuna askari ya kuangalia speed. Unaona? Sasa unapata askari akikuuliza barua, utoe barua zako iko genuine, anarudi anasema kanyaga brake. Unaona, akiona brake iko sawa, anaanza kukuambia mshipi. Unaona, yani anatafuta njia ili atapata pesa kwako.
Kuna nchi kama Rwanda ambao tunaona hawa wamekithiri ama wameweza kufaulu sana kutumia hizi kamera. Unapata kule Rwanda hamna maofisa barabarani, everything is working, wameenda digital way. Unafikiri hapa nyumbani shughuli kama hiyo inaweza kufaulu?
Inaweza faulu kulingana na serikali yetu wakikubali kufaulu. Sababu mimi na propose hiyo kamera. Sababu kamera kama hakuna siku takuwa adui na kamera. Ati umemkosea, ati amekuweka kwa roho, ati ukikuja atakuwekelea maneno. Atakushika exactly kama ni speed nimeenda 120 itatoa pale 120. Lakini askari yeye atasema nimeenda 120 na hata hiyo clock hata haijafika 100. Sababu nini? Ili nimpe mlingano ndiye afanye nini? Aniondoke.
Na je, hii speed limit ambao maaskari huwa hiyo ya manual ile ambao huwa wanachukua hiyo speed, mmekimbia wanakuonyesha hii, wakati umeshtakiwa ulikimbia, huwa wanaileta kama evidence
Hakuna siku ataleta camera evidence.
hiyo ya kujipimia,
Wewe dereva, hakuna siku utaambiwa ndio wewe umekimbia speed ya 100.
hauonyeshwi?
Unaandikiwa tu karatasi, unaambiwa speed ya 100. Na hiyo speed ya 100 ndio unapelekwa nao kotini. Jaji anaangalia tu speed venye imeandikwa na anakupiga nao fine. Unaona? Hiyo ndio unapata corruption iko mingi kwa barabara. Sababu ya nini? Speed mali kama tuseme 50.
Ndio, ndio.
Speed ya 50, si ndio? Nimeona speed ya 50 pale. Nimekuja, nimepita, nikaanza hiyo 50 nikiwa na 51 ama 55, si ndio?
Uka slow down hiyo one.
Nika slow down ndio yeye mtu wa speed anakaa mali inaanzia.
Ehe,
Unaona? Mali inaanza mali ile signboard ya 50 iko, si ndio?
mali inaanza hiyo speed.
Mimi nimetoka nimekuja na speed ya, si unajua pande zote ni 80.
Ndio.
Sasa mimi nimekuja na hiyo 80, nikiona pale 50 nikireduce speed lazima itakuja 70, 60 mpaka ifike Sasa yeye anakaa hapo mali hiyo nini iko.
50 hiyo
Sasa hiyo mali 50 imeanzia, unaona?
ndio
Sasa inakuja 52 ama 53, unaona? Yeye akikuona na hiyo 52 53 asha kukuweka kando, umepita speed, unaona?
speed.
Na hata sema speed kiwango gani. Yeye anaandika tu speed. Sasa akitaka kukuangamiza anaandika umepita na 80 ama 60. Unaona? Sasa unashindwa kujitetea sababu hiyo kamera ikuletee ikuambii ati umepita speed ya kiwango fulani, akuonyeshe evidence, unaona?
Hakuonyeshi evidence.
Alafu tena speedometer nini, gari ni kitu imeundwa na mkono wa mwanadamu, si ndio? Lazima kuna hera. Kama 80 inaweza pita ifike 81, 82. Unaona? Unapata hiyo unaenda kustakiwa nao, unasemekana ulipita na kila kitu ni hera. Unaona?
Ukiangalia unaona uko 80.
Unaona uko 80 lakini ile mashini inasoma 82. Wakati unapelekwa pale hiyo 82 unapata Askari anataka kung'oa namba, eh? Hii namba hii aking'oa unataka kumbembeleza na pesa. Unaona? Ndio hii namba ikufikie. Na tena yeye mwenyewe anataka kukuambia leta pesa ni kuorganizie namba ifanye nini? Ikuje. Yaani hao kazi yao ni kwa barabara ni kuokota pesa. Hakuna kitu ingine yenye wanakuja kuangalia kwa barabara. Ni pesa ndio inawaleta kwa barabara. Na hiyo pesa ukiwauliza wanasema paka mkubwa wao
Ako ndani.
Wako ndani. Sasa afadhali tuletewe kamera. Kamera hata kama nitakuwa nimefikisha 80 naenda kustakiwa nikijua nimekimbia 80 Na iwe na record.
Na iwe na record.
Sababu Tanzania ukienda ukipitisha speed unasimamishwa, unasalimiwa, unaambiwa kuna mahali umekosea, unasema nimekosea wapi? Wanaita mtu wa kamera na kuambiwa hapa ilikuwa 50 lakini umekimbia si Kwa hivyo unapigwa faini ya pesa fulani fulani.
60.
Unaona hiyo ni kitu inaeleweka, lakini traffic yeye pale mtu amekaa kama kutoka hapa amekaa hapa 58. Yeye anapimia 58. Unaona? Na wenye wanashika watu wanashikia watu Eveready. Unaona? Sasa ukifika pale, wewe ukifika Eveready unasimamishwa, unaambiwa umesimama speed, uko na wateja, eh? Unawapeleka kama Kakamega. Wanataka ukiwa demand nataka kuona kamera, unaambiwa ngojea. Ule mtu atakaa pale paka jioni. Unaona?
Wewe unangoja tu.
Wewe umengojea tu sababu umecommand unataka kuona kamera, uone speed yenye umepita.
Umepimiwa
Unaona? Alafu saa hiyo unaanza kuambiwa sijui gari yako miguu brake haiwaki sijui nini. Unaona wanaanza kung'oa na namba.
namba.
Unaona? Sasa afadhali hiyo kamera hiyo ya kuweka kwa hiyo CCTV, nikistakiwa najua nimestakiwa kitu fulani kuliko hiyo yenye wanasema ni kamera na wanatumia tu kuku.
Na iwapo umekimbia na kualert saa hiyo hiyo na kutumia kwa ujumbe mfupi. Hiyo iko sawa.
Hiyo iko sawa.
Unapatiwa siku 7 uweze kulipa, hiyo iko sawa.
Iko kitu inaitwa free bond. Eh? Hiyo kitu ni kama ni adui na dereva na polisi.
Ndio.
Hebu ambie polisi niandikie free bond. Sasa hiyo hata watafunga kazi na wewe wapeleke wewe station waende wafanye ni. Lakini sasa wanaenda kukuwekea mashtaka mingi na jaji anaangalia tu kitu umeandikiwa na polisi. Yeye anakupiga fine na hiyo Kenya ameandiki.
Yameandikiwa.
Anaweza sema gari haina mguu. Unaona? Na yenyewe gari iko na mguu, lakini gari haitaenda station, haitaenda kotini isemekane mguu. Yeye anaandika tu anasema gari mguu ni 20, mguu ni tu ni 10,000 times 4 40,000. Unaona? Kwa hivyo kama hiyo ni 40,000, kama askari amenitisha hapa 4,000, mbona nisimpe nitoke?
Ukiwa pale kotini unapewa nafasi ya kujiongea.
Eh?
Ukiwa pale kotini unapewa nafasi ya kujiongea.
Kotini hata ukiinua mkono ukatae, sasa hiyo tena unapelekwa wapi?
Rumande.
Unapelekwa remand. Sasa ukikataa kesi, sasa niseme nimeshikwa sababu ya mishipi mbili.
Ndio.
Si ndio? Nimeenda nimekataa. Eh? Gari sina gari pale kotini, nitasema ndio hii gari ilikuwa na mshipi zote. Jaji atasema tu hauna mshipi, gari ulishikwa mahali fulani fulani, gari haina mshipi mbili.
Ndio.
Na saa hiyo hiyo unaambiwa kashi nini fine elfu, kwanza unaulizwa unakubali ama unakataa. Ukikataa hakuna ile kujitetea, unasikia remand mwezi mbili ama 10,000.
Mbili.
Unaona? Mbona nisipee askari 1,000 hapa na nitoke? Sasa hiyo cases waangalie sana na wa reduce hizo makesi.
Naitwa Christopher Chebe na mimi ni mwanaharakati HRD, na nimeona sheria yenye imetolewa na serikali.
Sawa.
Hiyo sheria ni nzuri sana kwa sababu wananchi wa Kenya wengi sana wamepoteza maisha kwa barabara, na ni kwa sababu mingi imekuwa ikifanyika kwa sababu ya ile overspeeding, na kama itaendelea hivyo, ikuwe ni kwamba wanapigwa fine instant, instant, instant penalty, hiyo itasaidia sana, ndio at least watu wakuwa wakitoka kwa nyumba wakijua kwamba anaenda kushika gari yenye anabeba maisha ya watu 14 ama 14 kwa gari kidogo ama 63 kwa basi iko mikononi mwake. So kukuwa responsible ni mzuri sana kwa society yenye tunaishi saizi.
Je, kuhusiana na NTSA kurudi kwenye barabara unafikiri itasaidia pakubwa?
Partly itasaidia na partly pia ina create pia room for corruption. Kama watarudi barabarani na wakuwe wanaadhia kwa ile regulation imetoka kwamba hiyo instant penalty yenye inakuwa yenye kama ni speed inachukuliwa na kamera itakuwa sawa, lakini kama ni hao ndio wataendelea hao kwetu pale tu ku oversee hizo rules zinafuatwa, lakini isikuwe ni kwamba wanaanza kimbiza magari tena.
Kuna hiyo mbinu mpya ya hizo cameras ambapo zitakuwa zinapiga picha wale madereva na magari ambazo zina overspeed. Je, mnadhani hiyo itakuwa sawa ama as in ukipigwa picha na unapatiwa hiyo, unatumiwa ujumbe kwamba ulipe hiyo fine, itakuwa bora hivyo ama unatarajia pia wale NTSA? Yani kwa ufupi nauliza hivi, ungeprefer iwe digital ama manual?
No, ikuwe digital kwa sababu ndio at least itakuwa ni kwamba kila dereva atakuwa na gari yenye anaendesha, na kama wewe ukifanya makosa individually, hiyo itakujia wewe. Sasa itakuwa ni kwamba dereva akiwa ameman gari moja, itajulikana kwamba huyo dereva ndio alikuwa nayo gari, na kama kuna makosa yote yanafanyika inamuendea kwake yeye,
So na prefer iwe ni kamera inakucharge,
inakucharge. Hiyo iko sawa hiyo. Ukipisha speed limit inakucharge hiyo, unalipa instantly, yeah.
unapata ujumbe, unalipa fine,
Kwa sababu
kuliko maskari wenyewe wapate manually.
wamependa 7 days, within 7 days uko umelipa. At least hiyo ni muda mzuri yenye wewe utakuwa utajipanga na kulingana na makosa yako. Sasa ni wewe ni individual wewe, sasa wewe ushughulike na ukuwe careful mwenyewe, ukijua kwamba penalty iko hivi, nikiweza kupitisha hivi mimi ndio nitakuwa charged.
Ndio.
Yeah.
Kwa barabara tuko watu wengi kwa njia, tuko na watu wa pikipiki, kuna pedestrians. Je, na hao je, maoni yako ni ipi? Nao watakuwa protected namna gani, haswa hao watu wa motorbikes, hao ambao ni PSV?
Motorbike mahali kuna problem sasa ni motorbikes, kwa sababu motorbikes for quite a long time motorbike imekuwa na challenges, kwa sababu hao sijui ni sheria gani NTSA inaweza kuja nayo itawahusu, lakini kidogo hao ndugu zetu hao kidogo wanatafuta, ndio ni kazi kama hizi kazi zingine, lakini kidogo kuna problem upande wa motorbikes.
Sawa, ongezea.
Kuna kitu ningetaka kuongezea, hizi masignage kwa barabara kuna zingine zimevunjwa, so itakuwa pia ni kinyume na kuonea pia, kama wewe utapita mahali penye haujui speed limit hapo ni gani na unachajiwa na kitu yenye na hiyo signage yenye imetoka. So nao pia KURA na KeNHA wakuje na mbinu ya kuhakikisha kwamba hizo signage hizo zimerudishwa zote kwa barabara, zote zirudishwe, so that driver akidrive gari anajua speed limit hapa ni kiasi fulani, ndio naye pia si kuliko sasa hakuna signage yote na unakuwa charged kotini na hakuna kitu ya kuonyesha kwamba speed hapo ni kiasi fulani.
Okay. Majina?
Kwa majina ni Lawrence.
Ndio, maoni yako ni ipi?
Maoni yangu ni kwamba umejaribu kusema ati tunataka kuzuia ajali kwa barabara.
Ndio.
Na ajali ya ndege hatuzuii, sababu pia hao ni abiria na wanapodi hiyo ndege.
Ndio.
Na wao mmewapea ile NTSA gani ndio izuie hiyo maneno? Haya, kwa hii barabara vile mmesema, kuna ile kiwango ya pesa inatolewa kwa barabara, kila barabara.
Ndio.
Hiyo nao mnaweka aje?
Ndio.
Cho iko ama hiyo inafichwa? Hiyo ndio swali nimeuliza.
Na pendekezo yako ni gani kwa hizi kamera ambazo zinawekwa kwa barabara, over 1000 cameras kwa zile hotspots ama zile sehemu ambapo ajali huwa inafanyika kwa wingi?
Kamera waweke tu, waweke tu jua iko kila mahali.
Ndio.
Hata Nairobi iko na hakuna barabara haina kamera.
Ndio.
Labda hii yenye ya mausago usago. Waweke hizo.
Tukikuja hapo kwa fine. Je, unafikiria kamera inafanya kazi nzuri kuliko ile ya manual ya maofisa wale wa kupima? Kwa sababu ule atapima akuletee, akwambie unashtakiwa na hii, lakini kamera inakupiga saa hiyo hiyo, inakutumia ujumbe ulipe baada ya siku 7. Maoni yako ni ipi?
Hiyo ya kupiga ulipe baadaye baada ya siku 7 sio mbaya, waje ikuwe hivyo.
Ndio.
Lakini sasa swali ni je, hiyo pesa inaingia pande gani? Ikishapigwa fine inaingia pande gani?
Ndio.
Na inaenda kuzuia ajali vipi?
Ndio.
Ama ni fine ile ya kupewa ndio kutishia ndio watu wasikimbie.
Ndio.
Kama kuna kitu inaenda kufanya ndio tujue ni kitu gani inaenda kufanya hiyo fine.
Na hii manual huwa inawapeleka namna gani? Saa zile askari anapima, huwa mnaonyeshwa hiyo speed yako?
Hiyo sasa ndio wanatupima. Hiyo ndio hata unatanganywa na unatanganywa na hiyo pesa ikienda tujue inaendanga wapi.
Ndio.
Afadhali hata hiyo ya kamera sasa mara tupu.
Ndio. Kwa hivyo ile ambayo mnapigwa na askari pale speed limit, kama kwa mfano pale Salgaa, Hakuna wakati umekuja kuonyeshwa hii ndio ulikuwa unakimbia?
Onyeshwangi. Hiyo hujawahi onyeshwa. Hiyo wewe unaambiwa umekimbia 60 ambapo hujui. Na mnamalizania hapo hapo.
Haya, asante.
Kwa majina mimi naitwa Richard Atika.
Ndio. Maoni yako ni ipi kuhusiana na hii sheria mpya?
Mimi ni dereva. Mimi ni dereva hapa Smartline.
Ndio.
Maoni yangu nauliza kwanza. NTSA imepitisha mtu akipata accident ama in case in accident yoyote.
Ndio.
Gari zimegongana. Kuna mwenye kugongwa na kuna mwenye kugonga.
Ndio.
Hiyo maoni yenye wamesema ati utapigwa fine. Sasa mwenye kugonga ndiye anapigwa fine ama ni mwenye kugongwa? Sasa hapo kuna shida kidogo.
Ndio.
Lazima watueleze venye huwa mwenye amegongwa na mwenye amegongana. Sasa ni nani anafaa kupigwa fine kwa hao watu?
Ndio. Oh.
Maoni yangu ni hiyo.
Na kuhusiana na hiyo installation ya cameras ili kupunguza maajali kwa barabara?
Kamera ni sawa, lakini sasa wataweka kila mahali juu unajua kutoka hadi hapo Kisii hakuna lights kwa barabara, tutatumia nini? Lakini wao kama wanaweka ni vizuri juu itasaidia barabara, ndio sisi madereva tuweze kujichunga kwa barabara.
Wanasema kwamba watainstall over 1000 cameras kwa zile hotspots ambapo huwa zinatokea ajali sana hapa nchini. Na iwapo unaonekana uko unakimbia, unapigwa fine, unatumiwa ujumbe mfupi na baada ya wiki moja unafaa uko umeshalipa. Maoni yako ni ipi?
Hapo ndio nasema ni sawa, lakini kuna hapo shida kidogo. Hapo kwa hiyo accident ikikuwa mara mbili, kuna mwenye kugongwa na kuna mwenye kugongwa na mwenye kugonga.
Ndio.
Sasa nani anapigwa faini?
Ndio.
Ni mwenye kugonga ama ni mwenye kugongwa?
Iwapo kama si ajali, pengine tu ni kuvunja tu sheria ama kukimbia.
Kuvunja tu sheria. Kama umekimbia sasa, tuseme kama umepitisha speed ni kawaida juu tunajua kama hapo usobea 50 ukikimbia unapigwa faini ya penye umepita. Sasa hapo ndio tutajichunga tujue venye tunafanya kazi.
Na je, hizi tunapata zile signs za barabara, kuna sehemu maybe zingine haina sign, unakimbia haujui kama ni 50 kama ni 30. Maoni yako?
Sasa hapo mahali hawajaweka sign, wao ndio wanafaa kuwa na makosa juu sisi hatuwezi. Kuna mahali tunapita hakuna sign. Sasa hapo unajua sasa inabidi watuwekee signs ndio tujue.
Kwa hivyo hiyo ni kibarua kwa KeNHA.
Hapo kuna kibarua kidogo.
Ndio. Na je, hii kuna ile type ambao wakawa wanatumia ile ya kupima speed, mahali ambapo haujui ni wapi umepimiwa na hujui nani anapima. Ukifika pale mbele kuna roadblock, unaambiwa ulikuwa una overspeed. Je, huwa mnaonyeshwa evidence?
Hatujawahi onyeshwa evidence. Hapo kuna shida, unafaa kuonyeshwa evidence. Ni vile sasa sisi ni waoga, tunakuwa ready kulipa haraka haraka. Inafaa hiyo kitu kama inawezekana, mtu unaenda hata mpaka kotini, unaonyeshwa evidence. Ukipatikana umekimbia unalipa faini. Hiyo sasa ni kawaida.
Na mbona mnaonelea tu mumalizane hapo kuliko mwende hadi kotini?
Kotini ku waste the time, uko na abiria maybe wamechelewa, na wewe utamaliza hiyo siku, na kibarua tunafanya ni ya kulipwa hiyo siku, si ya mwezi. Sasa unaona hapo kuna vitu mingi zinachangia.
Hauruhusiwi umalize kazi alafu kuja kotini?
Eh?
Hawakuruhusu?
Hawakuruhusi hapo, wanakupeleka mbio, unapelekwa kotini hapo hapo immediately.
So mnaona inachukua muda.
Inachukua muda. Sasa kuona vile badala ukae unamalizana na wao na unaenda.
Oh. Pengine ungependa kumalizia na chochote ungependa kusisitiza kama dereva wa barabara?
Sasa mimi ninasema hivi, wanafaa uangalie hiyo kitu kwanza vizuri, wakienda kuweka ndio tusiumie na wao waumie.
Asante.
Kwa majina naitwa David.
Ndio.
Niko pande ya Nakuru. Mimi ni dereva. Jambo moja ningeongelea, kabla NTSA hawajaweka hii sheria, wameweka mingi. Tuangalie pande na barabara na hii mambo ya KeNHA. Ndio NTSA ikuje kwa barabara, hii mambo na accident, waunde barabara kwanza.
Ndio.
Barabara ikue kubwa ndio waanze kuweka hiyo masheria. Unajua sasa ukiangalia nchi zingine barabara ni kubwa, gari zinatembea vizuri, na hii mambo ya accident hakuna. So kitu inachangia hii accident, barabara hatuna Kenya. Hiyo ndio kitu ningeongelea peke yake.
Haya, kwa majina, shirika yako ni ipi?
Mimi kwa majina naitwa Nehemia Nyakora.
Ndio.
Maoni yangu ni haya. Kabla NTSA wangepeleka hiyo mswada huko mahali walipeleka, wangekuja kama sisi madereva watuulize maoni, tuseme maoni yetu ndio wapitishe ikuwe sheria. Mambo ya kusema kuweka kamera, kamera wataweka kila mahali.
Ya pili, polisi hapa kwetu ni corrupt kila mahali. Hata usipokimbia mtu anakuambia umekimbia na hujakimbia. So kuweka kamera itazuia ajali. Ni wazingatie, watuundie barabara, barabara zikuwe safi ndio tuweze kufuata maoni. Bila hiyo kamera haiwezi tusaidia. Juu kamera hawezi weka kila mahali. Lakini kwa faini tumezoea. Hiyo maoni si ati imekuja mgeni.
Ndio.
Hizo faini waliweka kitambo na tumezoea. Kwa mambo ya faini, faini iko sawa.
Shukran. Haya. Shikia tu hapo.
Kwa majina naitwa Francis.
Unafanya na nini gani ya matatu?
Nafanya na sacco ya Prestige Liners.
Ehe, maoni yako?
Maoni yangu kuhusiana na hizo kamera za speed ama za zenye zinawekwa njiani, hizo kamera zitasaidia na zinaweza punguza ajali pia.
Ndio. Ndio.
Alafu hizi fine ambazo tunatozwa zisikuwe za juu, kwa sababu pia dereva hana hiyo uwezo ya kulipa hizo fine. Fine iwe tu ni ile haitakuwa juu sana. Alafu pia barabara pia tuundiwe. Barabara zetu hazina signs. Barabara zetu pia ni mbovu, zingine zina mashimo. So barabara ikishaundwa na waweke hizo speed cameras, nafikiri ajali zitapungua. Yes.
Na kwa sasa hii mbinu ya kupima speed, haswa tunajua kuna maskari wale wa speed.
Yes.
Wakati amepima ile speed, wakati umekamatwa pale mbele, sasa unaambiwa overspeeding, huwa unaonyeshwa hiyo evidence?
Yes. Nikiangalia haswa kama barabara ile tunatumia, hakuna hizo vitu. Hakuna hata ile kibao inasema.
No?
Okay, kwa majina ni James Wenina, mkazi wa Nakuru Town na hudumu na taxi industry hapa Nakuru, na tumepokea hiyo ripoti ya NTSA, na kwangu ninasema hiyo sheria itatusaidia sana kwa sababu kumekuwa na so many accidents on the road, na ukiangalia wengine ni drivers kukuwa reckless, maybe mtu hayuko focus, kama ni speed mtu ana overspeed. Kama ukiangalia hii barabara yetu ya Salgaa huko kumekuwa na accidents nini, lakini wakati sasa kutakuja hizo cameras zitakuwa zinasaidia watu na watu watakuwa, madereva watakuwa makini sana na watu wachunge barabara.
Je, ungependa kutoa maoni gani kuhusiana na hizi instant fines ambazo ule ambaye atakuwa amevunja sheria anapigiwa hapo hapo?
Hizo instant fines zitatufinyilia kwa sababu unaangalia venye uchumi inakaa, lakini sasa itasaidia watu wakuwe very keen na cautious kwa barabara, kwa sababu ukijua kama pale Gilgil kuna mambo na speed, itabidi kwanza umeangalia kidogo. Kama uko kwa biashara umepeleka mteja mahali, ukijua ile kamshahara unapata hapo kataenda kakuliwe huko na hizo fines na hizo instant fines, itabidi umekuwa careful.
Na iwapo ni hizi njia ambazo sio major road, for example kama hapa Nakuru Town huwa tunaona pia kuna msongamano ya magari, wakiweka hizo kamera unaona kama itasaidia hii msongamano?
Itasaidia kwa msongamano. Tukiangalia vile mji wetu umetengenezwa wa Nakuru, tuko tu na inlets mbili peke yake, ya major highway ya hii international ya kwenda Eldoret wapi, na hiyo chini ya 58. Hizo barabara tu maybe zikuje zipanuliwe, lakini upande ya kamera sioni kama hizo zitasaidia pahali, because tumekuwa na polisi wetu hapa Nakuru na wamekuwa wakifanya kazi mzuri sana, na pia sometimes utaona zinawalemea. Kwanza pale 58 hapo chini asubuhi imekuwa ni balaa kabisa. Hata hapa kukuja kuingia mjini town kwenyewe unapata pia unaweza take like almost 30 minutes wakati wa asubuhi.
Pia vile vile wanasisitiza kwamba kutakuwa na over 300 units za NTSA pale kwenye barabara ama pale ambapo ni mahali hotspot.
Yes.
Wewe najua madereva wengi unapokea namna gani iwapo utaona NTSA wako pale kwa barabara?
Sasa hapo ukiwaona unajua hapa kama ulikuwa umeharibu maneno huko mbele kimeumana sasa.
Kimeumana.
Sasa hapo ni wewe na Mungu wako. Na utoe hizo mafaini kama utakuwa umevunja sheria. Yes.
Na je, iwapo mtu maybe amekosea ama amefanya makosa, unafikiri ni vizuri NTSA wakiwa pale physically ama zile kamera tu zifanye hiyo kazi, sababu kila gari iko register na iko kwa system, pengine wanatumia tu mtu ile ujumbe, alafu unaambiwa unapewa kama 7 days uweze kulipa hiyo fine yako. Nafikiri ni bora wakiwa pale physically ama waende digital?
Kama kamera zimeinstalliwa, sioni kama kuna haja ya polisi kukua pale, kwa sababu sasa hii mambo ni digital na iko kwa system.
Kama umepatikana umemulikwa na hizo cameras, hiyo fine already itatumiwa either wewe mwenye gari ama mdosi wako, so itakuwa tu ni mambo na online. Alafu hakuna vile mtu ataweza kuepuka, kwa sababu sasa in case umekosea, hiyo mambo itaingia kwa mtandao, na kama ni DL yako, kuna vile walisema utakuwa unafanya vitu kwa NTSA, vitu kama hizo. So unaona kama hiyo mambo ya cameras itakuwa enough, hata itapunguzia hao NTSA kazi kwa barabara.
Kwa mfano tuko na nchi kama Rwanda ambayo ni nchi ambayo inajitegemea na ni nchi ambayo imesimama sana mambo ya traffic. Unapata wale hizi installed camera kwao ina work. Inafanya vizuri sana pale, utapata hamna wale ambao wanavunja sheria hususan upande wa hizo traffic rules. Je, hapa Kenya unafikiri are we ready for that?
Kenya we are very ready because I think we even more digital, na vile ukiangalia mawazo ya Wakenya na vile mambo inaenda hapa Kenya, ukiangalia Kenya tuko mbele sana digital wise, na I think hizo vitu watu watafuata hizo sheria tu. Yes.
Asante.
So tunafaa pia wale wanaunda barabara waweke hizo speeds limit, ndio wakati unapimwa unajua hapa kweli ulikuwa umekimbia na hiyo kibao uliona. Yes. Mimi na prefer hizo kamera ziwekwe ili kila dereva aelewe kuna kamera, kwa sababu sasa kuna watu wanakimbia, ni magari pia na yana speed governor but wana overspeed. Yes. So na zingine hazina. Ninge prefer zote ziwekwe ndio kila mtu aende na speed ambayo inastahili.